Kwa jina mimi naitwa Walter Rodrick, ni meneja mwajiri wa kampuni ya Samaki Samaki, na aliyekaa kushoto kwangu hapa ni kwa Kiingereza tunamuita Development Executive Officer. Huyu ni mtu ambaye anashughulikia maendeleo ya kampuni kwa ujumla, na tumewaita hapa kwa kutaka tu kufahamisha umma ni nini ambacho kilitokea katika kampuni yetu, especially kwa lile tawi la Mbezi ambalo lilikutwa na janga la moto. Sasa tulitaka umma wajue kilichotokea, tuna hatua ambazo tunaendelea kuzifanya na position ya kampuni iko wapi kwa sasa hivi. Kwa hiyo kwa hilo naomba ndugu yangu Mwinula Kingamkono aweze kulitolea ufafanuzi zaidi.
Habari za asubuhi. Samaki Samaki Fish and More ni msululu wa migahawa ulioanzishwa mnamo mwaka 2007 unaomilikiwa na kuendeshwa na Carlito's Way Company, ambapo awali tulikuwa na matawi matatu kabla ya janga lililotupata. Matawi hayo ni Mlimani City, City Center na tawi la Mbezi Beach lililoungua karibuni, ambalo ni sababu hasa ya kikao hiki, na matawi yote yapo Dar es Salaam. Samaki Samaki sisi tumebobea katika huduma za vyakula vya baharini, vinywaji pamoja na burudani. Pia ndani ya migahawa yetu tuna sehemu maalum kwa ajili ya nyama inaitwa Masai Masai. Maono yetu ya baadaye ni kufanya kazi kwa bidii na kuweza kufungua matawi mengi zaidi ya nje ya nchi. Ajali kubwa ya moto ilitokea katika tawi letu la Mbezi Beach wakati wa ubomoaji ili kupisha ujenzi wa bomba la maji uliokuwa unaendelea majira ya saa 5 asubuhi siku ya Jumanne, Agosti 27 mwaka 2013. Tulipata taarifa kuhusu zoezi la ubomoaji kama notice ya siku tatu kabla, yani kuanzia Jumamosi ya tarehe 24 Agosti 2013 mpaka tarehe 27 Agosti 2003, siku waliokuja kubomoa. Tulifanya kama tulivyoamriwa na kuhamishia vifaa vyetu kwenye store ambayo ilikuwa nje ya eneo litakalobomolewa katika lile jengo ambapo mgahawa wetu upo. Mnamo mida ya saa 4 kuelekea saa 5 asubuhi walifika wabomoaji na kuamrisha mafundi wetu waliokuwa wanamalizia kutoa samani kutoka eneo hilo waondoke, nao wakatii amri na zoezi likaanza. Gari la kubomoa likaanza kazi na mara kukazuka moto kipindi tukio likiendelea. Moto huo ambao ulisababishwa na cheche zilizotokana na greda iliyokuwa ikiendelea na tukio la ubomoaji wa jengo la tawi letu la Mbezi Beach uliteketeza samani na mali zote zilizokuwepo. Thamani halisi haijulikani na vitu vyote viliungua bila chochote kusalia. Hakuna yeyote aliyefariki wala kujeruhiwa katika janga hili. Tumepata hasara kubwa na hatujui thamani kamili ya vifaa vilivyoteketea, ila uchunguzi unaendelea kwenye vyombo husika. Utaratibu kuhusu wafanyakazi walikuwa Mbezi ni kuwagawanya katika matawi yetu ya Mlimani City na hili hapa la City Center ili kuboresha nguvu kazi katika utoaji wa huduma zetu. Lengo letu ilikuwa baada ya ubomoaji kutumia upande ambao utabakia kwa ajili ya kuendelea na biashara yetu, lakini moto ulioteketeza kila kilichokuwepo umepelekea kubadilisha maamuzi. Na baada ya kukaa kikao cha wakurugenzi, maamuzi yaliyopitishwa ni kuhamishia tawi letu kuelekea eneo la Masaki ambako tutajenga tawi la kisasa zaidi, na hivyo wateja wetu wakae mkao wa kula tayari kwa huduma za chakula, vinywaji na burudani kama kawaida. Pia tunawakumbusha wateja wetu na jamii kwa ujumla kwamba huduma zetu katika matawi mengine zitaendelea kwa bora zaidi, na ili kuhakikisha hilo, sasa tumeweka mfumo mpya wa kuchukua oda kutoka kwa wateja. Wateja wetu, wahudumu wetu kumradhi, wahudumu wetu katika tawi la City Center wanatumia tablets kuchukua oda za wateja, na karibuni tutaelekea Mlimani City kuendeleza mchakato huo. Tuna mfuko wetu wa Samaki Samaki Foundation ambao unatoa misaada kwa jamii. Tunaambia washirika wetu na wale wanaofaidika na mfuko huo kutokukata tamaa na kushirikiana nasi katika kipindi hiki. Taarifa hii inatolewa kwa umma kwa nia ya kuwafahamisha kilichotokea na pia kuwakumbusha kwamba tunaendelea na shughuli zetu za huduma ya chakula na vinywaji kama kawaida kwenye matawi yetu ya Mlimani City na City Center. Tunaomba uvumilivu wateja wetu na wote walioathirika kwa njia moja Au nyingine na ajali hii. Tunawashukuru pia wale waliotupa pole na ambao wametusaidia mpaka kufikia tulipo leo hii, na zaidi niwashukuru ninyi mlioweza kufika hapa siku hii ya leo. Asanteni kwa usikivu, nawatakia heri na fanaka tele. Asanteni.